Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Wanakwambia pesa ni sabuni ya roho. Sasa siku ya leo tumeweza kukuletea listi ama orodha ya watu matajiri zaidi katika nchi ya Tanzania kwa mwaka 2024, ambapo listi ni kutokana na zile takwimu ambazo zimeweza kutolewa na Forbes. Sote tunafahamu Forbes ni jarida ambalo linatumika duniani kutoa takwimu za watu mashuhuri katika nyanja tofauti tofauti, hususan katika suala la utajiri, kwa sababu ukiangalia duniani wafanyabiashara wengi tunaona ni matajiri. Kwa hiyo katika nchi ya Tanzania tumebarikiwa kuwa na wafanyabiashara tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa upande mwingine, siku ya leo tutakwenda kuitazama ile orodha ya mabilionea wa nchi ya Tanzania, ambapo kwa upande mwingine utajiri huu unatokana na zile biashara ambazo wanazifanya, bila kusahau kwa upande mwingine uwekezaji mkubwa ambao wanaufanya katika sehemu tofauti tofauti. Na tunakwenda kuitazama orodha hii. Ni kwa upande mwingine tunakwenda kutazama ile orodha ya watu mashuhuri ambao ni matajiri ama familia ambazo ni tajiri kwa nchi ya Tanzania kwa mwaka 2024. Tukienda kuanzia kwa upande wa mtu ambaye anakamata nafasi ya 12 kwa utajiri nchini Tanzania, anafahamika kwa jina la Yogesh Manek. Yogesh Manek huyu kwa upande mwingine tunaona ni mfanyabiashara, vile vile ameweza kuwekeza katika sehemu tofauti tofauti. Kwa mujibu wa Forbes, basi Yogesh Manek ndiye tajiri nambari 12 kwa nchi ya Tanzania. Mtu ambaye anakamata nafasi ya 11 kwa utajiri nchini Tanzania ni Galibu Saidi Mohamedi ama GSM. So tunafahamu GSM ni mfanyabiashara mkubwa sana nchini Tanzania akiuza vitu tofauti tofauti. GSM tunaona kwa upande mwingine anafanya biashara pia ni mwekezaji, kwa sababu ndiye ambaye ameweza kuwekeza katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunaona GSM Galibu Said Mohamed ni tajiri namba 11 nchini Tanzania. Lakini kwa upande wa tajiri anayekamata nafasi ya 10 nchini Tanzania ni Salimu Takei. Salim Takei huyu ni mfanyabiashara mkubwa sana nchini Tanzania, ambapo Salim Takei kwa upande mwingine alizaliwa tarehe 11 ya mwezi wa pili 1963, lakini ametangulia mbele zake. Kwa sasa tunavyoongea amefariki tarehe 14 ya mwezi wa 9 2020 akiwa na umri wa miaka 57. Lakini Salim Takei ameiachia familia yake utajiri ambao unaifanya familia ya Salim Takei kukamata nafasi ya 10 kwa utajiri nchini Tanzania. Lakini kwa upande wa mtu ambaye anakamata nafasi ya 9 kwa utajiri nchini Tanzania ni Yusufu Manji. So tunafahamu Yusufu Manji alikuwa mfanyabiashara mkubwa sana nchini Tanzania, na tunashuhudia kwa upande mwingine mwaka 2024 Yusufu Manji amefariki dunia akiwa nchini Marekani kutokana na maradhi ambayo yalikuwa akimsumbua. Na Yusufu Manji tunaona alishawahi kuwekeza katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo ndio hivyo, Yusufu Manji alikuwa tajiri namba 9 nchini Tanzania, lakini ndio hivyo kwa sasa familia yake inaendesha zile biashara ambazo ameziacha Yusufu Manji. Kwa hiyo ndio hivyo, familia ya Yusufu Manji kwa sasa inakamata nafasi ya 9 kwa utajiri nchini Tanzania. Lakini kwa upande wa mtu ambaye anakamata nafasi ya 8 ni Fida Hussein Rashid. Fida Hussein Rashid huyu ni mfanyabiashara mkubwa sana nchini Tanzania, ambapo biashara zake zinamfanya kuweza kuingiza fedha, na fedha hizi zinamfanya Fida Hussein Rashid kukamata nafasi ya 8 kwa utajiri nchini Tanzania. Lakini kwa upande wa mtu ambaye anakamata nafasi ya 7 kwa utajiri nchini Tanzania ni Subhash Patel. Subhash Patel huyu ni mfanyabiashara mkubwa sana nchini Tanzania, ambapo kampuni zake tunaona kwa upande mwingine zinaendelea kufanya kazi licha ya kufariki mwaka 2021, lakini watoto wake ndio ambao wanasimamia biashara zake. Kwa hiyo Subhash Patel alikuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini ndio hivyo mara baada ya kufariki kwa sasa watoto wake ndio ambao wanaziendesha biashara zake. Kwa hiyo Subhash Patel anakamata nafasi ya 7 kwa utajiri nchini Tanzania. Katika nafasi ya 6 anakamata Shekhar Kanabari. Shekhar Kanabari huyu ni mjasiriamali, mfanyabiashara, pia amewekeza fedha zake katika sehemu mbalimbali, kwa hiyo anaingiza faida. Kwa hiyo ndio hivyo, Shekhar Kanabari huyu anakamata nafasi ya 6 kwa utajiri nchini Tanzania. Lakini nafasi ya tano inakamatwa na Ali Awadhi. Ali Awadhi huyu ni mfanyabiashara mdogo ambaye kwa upande mwingine ndiye ambaye anamiliki vile vituo vya mafuta vya Lake Oil, lakini bila kusahau kwa upande mwingine mitungi ya gesi ya Lake ndio huyu ambaye anaimiliki, ambao ni Ali Awadhi mwenye umri wa miaka 43. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Ali Awadhi huyu ndiye bilionea namba 5 ama tajiri nchini Tanzania. Lakini kwa upande wa nafasi ya 4 ambaye anakamata ni familia ya Reginald Mengi. Sote tunafahamu Reginald Mengi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakifanya biashara kubwa sana nchini Tanzania na kuwekeza fedha zake sehemu mbalimbali. Mengi alizaliwa mwaka 1944 na tarehe 2 ya mwezi wa 5 2019 alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 75. Na mara baada ya kufariki dunia tunaona kwa upande mwingine Reginald Mengi kwa sasa mali zake bado zinaangaliwa na familia yake. Kwa hiyo ndio hivyo, kutokana na utajiri ambao ameweza kuacha bwana Reginald Mengi, ndio hivyo familia yake inakamata nafasi ya 4 kwa utajiri nchini Tanzania. Lakini kwa upande wa mtu ambaye anakamata nafasi ya tatu ni SSB Salim Saidi Bakhresa. Sote tunafahamu Saidi Salim Bakhresa ni miongoni mwa wawekezaji wakubwa sana katika nchi ya Tanzania. Tunafahamu kwa upande mwingine Salim Said Bakhresa ndiye mfanyabiashara mkubwa ambaye anafanya biashara kubwa sana nchini Tanzania. Tunaona biashara ambazo zinatokana na Azam, tunashuhudia ameweza kuweka vingamuzi, bila kusahau kwa upande mwingine kuna bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana sokoni. Kwa hiyo tunaona kutokana na hizo biashara ambazo wanazifanya zimeweza kumuingizia kipato. Na kwa upande mwingine Salim Said Bakhresa ana umri wa miaka 75. Mzee huyu tunaona kwa upande mwingine ndiye ambaye anaimiliki klabu ya soka ya Azam Football Club iliyopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kutokana na utajiri wake huo unamfanya Salim Said Bakhresa kuwa nafasi ya tatu kwa ile orodha ya watu matajiri nchini Tanzania. Lakini kwa upande wa nafasi ya pili inakamatwa na Rostam Aziz. So tunafahamu Rostam Aziz ni miongoni mwa watu ambao wamefanya mambo makubwa sana nchini Tanzania, ambapo Rostam Aziz ni mfanyabiashara mkubwa nchini Tanzania, bila kusahau amewekeza fedha katika ule mtandao wa Tigo. Tunafahamu kwa upande mwingine Tigo ni miongoni mwa line ambayo kwa upande mwingine watu wengi wanaitumia. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Tigo pale kuna hisa za Rostam Aziz. Kwa hiyo ndio hivyo, Rostam Aziz mwenye umri wa miaka 59 ndiye tajiri namba 2 nchini Tanzania. Lakini kwa upande wa tajiri ambaye anakamata nafasi ya kwanza nchini Tanzania, yani mtu mwenye fedha nyingi kuliko mtu yoyote nchini Tanzania, ni mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba, rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba, Mohamed Gulam Dewji. Mo Dewji ni miongoni mwa watu ambao wamewekeza fedha nyingi katika biashara, bila kusahau kwa upande mwingine mwekezaji huyu ndiye ambaye amewekeza fedha katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Mo Dewji tunaona kwa upande mwingine, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na Forbes kwa mwaka 2024, basi ndiye tajiri namba 12 barani Afrika. Bila kusahau Mo Dewji ndiye tajiri namba 1 kwa upande wa Afrika ya Mashariki na Kati. Na bila kusahau kwa upande mwingine Mo Dewji ndiye tajiri namba 1 ya kijana barani Afrika. Ikumbukwe Mo Dewji ana makampuni ya Melt Company, lakini bila kusahau kwa upande mwingine ni mfanyabiashara mkubwa sana ambaye bidhaa zake nyingi zimetapakaa katika kila kona ya nchi na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huyo ndiyo Mo Dewji, tajiri namba 1 nchini Tanzania, akiwa ni mwekezaji ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Tuambie neno la comment kwa upande wako kuhusiana na hii orodha ya watu matajiri nchini Tanzania. Kwa upande wako ni nani ambaye utajiri wake umeweza kukukosha? Comment katika comment, kisha sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.